Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo tukiwa katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiendelea na maelezo yanayofungamana na saum. Leo tutaeleza saum, lakini jana tulieleza kuhusu saumu za sunna. Leo tutaeleza kinyume chake. Kinyume cha sunna ni makruh, saumu ambazo kwamba hazikupendekezwa katika sharia. Mwanadamu afaa awe vipi? Mwanadamu afaa kama anavyoabudu kwa kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile afaa amwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufungua, kwa sababu aya ya Qur'ani imeweka wazi inayosema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Letu sisi kama waja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuridhika na kutii amri yake. Akituamrisha tufunge, tutafunga. Akituamrisha tufungue, tutafungua. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Ma huwa siyamu al-makruh au ma huwa al-makruh? Nini kitu kinachoitwa karaha? Kitu karaha kwa lugha ya Kiarabu au katika sharia yetu, karaha ni kitu kisichopendekezwa. Katika sharia ya Kiislamu, al-makruh huwa ma la yatarattabu, ni ile ambayo kwamba la yatarattabu ala fi'lihi athawabu wala al-iqab, ni lile jambo ambalo ukilifanya hupati thawabu wala hupati madhambi. Kisha ni ile ambalo kwamba yatarattabu ala tarkihi thawab, ni jambo ambalo kwamba lau waliacha basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, atakupatia thawabu, ambalo kwamba ndilo lengo letu sisi wanadamu kutafuta malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaeleza aina ya somu tatu. Tutaeleza aina ya saumu tatu ambazo kwamba saumu hizo ni karaha, yani hazipendekezwi katika sharia. Uislamu haupendekezi mtu afunge sampuli ya aina tatu za saumu. Ni vitu gani ambavyo kwamba sharia havipendekezi, au ni siku gani ambazo sharia hazipendekezi Muislamu afunge siku kama hizo? Ya kwanza ni ifrad yaumul jumaa, ni kuipwekesha siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni tukufu. Ukifanya ifradi bisawm fi yaumil jumaa fahadha shay'un makruh. Kuwa wewe uitenge useme kuwa madamu siku ya Ijumaa ni yaumul azhar, lailatul gharra, usiku wake na kupambukia mchana ni yaumun azhar, basi kwa sababu ya utukufu wa siku ya Ijumaa, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku kubwa katika Uislamu, basi nitafunga. Hakuna, si jambo linalopendekezwa kufunga siku ya Ijumaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, asema la yasum ahadukum yawmal jumaa, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa illa an yasuma qablahu au yasuma ba'dahu. Waruhusiwa kufunga siku ya Ijumaa, uipwekeshe, lakini peke yake haifai. Ukiwa unataka kufunga siku ya Ijumaa, siku ambazo si za saum ya Ramadhani, basi itakubidi kitu kimoja: uanze kufunga siku ya Alhamisi, ufunge na Ijumaa, au ufunge Ijumaa uendelee na siku ya pili inayofuata. Hivi ndivyo maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika siku ya pili ambayo kwamba ni makruh kufunga, ni siku haijapendekezwa kuifunga nje ya mwezi mtukufu Ramadhan, ni ifrad yaum sabt bisawm, Kuipwekesha siku ya Ijumamosi, yani wewe uwe hufungi siku zote wiki mzima, Jumatatu, Alhamisi hufungi zote, waweka siku ya Jumamosi kwa sababu wewe huendi kazini, uwe utafunga, ni jambo ambalo halipendekezwi. Si kuwa ni haramu, lakini si vizuri, kwa sababu hadithi zilizopokewa na Bwana Mtume Muhammad sallam asema katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi wa hasanahu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qal la tasumu yawma sabt, musifunge siku ya Ijumamosi, bimaana musiipwekeshe siku ya Ijumamosi kwa saumu, illa fi maftaradha Allahu alaykum, isipokuwa ikiwa ni saumu wafunga ni ya Ramadhani au wafunga kwa sababu ulikuwa umeweka nadhiri na mfano wake. Lakini kuifunga siku ya Alhamisi ya Jumamosi kwa lengo la wafanya sunna ya kufunga siku ya Jumamosi peke yake katika wiki nzima ni jambo ambalo sharia halikulipendekeza, japokuwa hupati madhambi. Wanazuoni wamefafanua kwa nini mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza kufunga Jumamosi na Jumapili. Kwa sababu ulama wasema imefanywa hili jambo si zuri kwa sababu Mayahudi waitukuza siku ya Jumamosi na Manasara waitukuza siku ya Jumapili. Ndio sharia ikaondosha ili kusudi tusiweze kufanana na Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumaanisha kwa hili jambo halikuharamishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu yawma sabti wa yawma al-ahad. Mtume alikuwa akifunga hizi siku mbili, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, akisema innahuma yawma eid al-mushrikin fa ana uhibbu an ukhalifahum, kwa sababu hizi ni siku za Eid za mushrikin, basi mimi napenda nitofautiane na wao. Wao wazisherekea kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya yanayokatazwa na sharia, na mimi nataka nijitofautishe na wao, nitamuwahidisha Mwenyezi Mungu, nitampwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumemaliza ya kwanza ambayo kwamba tumesema ni saum yaumul Jumaa, yaumus sabti wal ahad. Katika siku kupokesha siku kama hizi ni vitu ni karaha, si vizuri. Twende katika saumu ya mwisho ambayo kwamba vile vile au saumu ya ambayo kwamba imependekezwa vile vile usifunge ni saum siyamu dahr. Nini siyamu dahr? Siyamu dahr huwa antasuma jamia ayami sana, yani ufunge siku zote za mwaka, yani wafunga bil non stop, unlimited, waendelea kufunga kila siku. Hili ni jambo ambalo kwamba si zuri, halikupendekezwa kwa sababu lasababisha madhara kwako wewe ikiwa hutakuwa na afya njema, au yaweza kudhuru yule ambaye kwamba hakutegemea wewe. Wewe mwenyewe huna tatizo, huna shida, huna madhara, uko ngangari, lakini una mke ambao kwamba kuhitajia, una watoto ambao kwamba wafaa ufanye kazi, una majukumu ambao kwamba wafaa uyatekeleze, una mambo masukulia ambayo wafaa uyafanye. Pale utakapokuwa wewe utafunga utadhuru wengine. Sheria imekwambia hili jambo ni makruh. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Bukhari asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Bukhari asema Mtume akha baina Salman wa baina Abi Darda, Mtume aliwafanyisha undugu, aliwaunganisha, aliweka kitu kimoja baina Abu Darda na Salman. Faraa Umma Darda mutabadhila, Salman akamwona huyu mke wa ndugu yake ambaye kwamba yuko pamoja naye, amuona mutabadhila, hajipambi, hajiweki vizuri, amejiweka ovyo ovyo. Faqala laha ma sha'nuka, una jambo gani? Kwa nini mbona wewe huko kama mke uloolewa, mwenye kujipamba, mwenye kukaa vizuri, mwenye kujiangalia na kujitizama? Faqalat akhuka Abu Darda laysa lahu haja fi dunya, ndugu yako Abu Darda yeye hana haja na mimi, hana haja chochote, yeye ni mtu wa ibada, yeye ni mtu wa msikitini, yeye ni mtu wa itikafu, yeye ni mtu wa kufunga, hana nafasi na mimi kabisa. Faqala Salman ya Aba Darda Ikabidi Salman baada ya kushtakiwa na mkewe akamwendea ndugu yake Abu Darda akamwambia, inna lirabbika alayka haqqa, Darda, ufahamu kuwa Mola wako ana haki kwako wewe. Ahlika alayka haqqa, hizo ibada unazozifanya wamfanyia Mola, jue na ahli yako pia, mkeo ana haki kwako wewe, usimsahau, usimtupe, usimwache peke yake. Walinafsika alayka haqqa, pia afya yako ina haki uitunge, usije umedhoofika kwa sababu ya kufunga kila siku. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, basi mpatie kila aliyekuwa na haki, mpe haki yake. Fadhakara Abu Darda linabii, Abu Darda aliposomewa, alipowekwa chini na nduguye Salman, ikabidi amkimbilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni mambo kama yamemshangaza, vipi ndugu yangu Salman anikataza mimi nisifunge, niweze kukaa na mke wangu, niweze kutukua majukumu ya nyumbani kwangu? Kwa nini mimi nafunga kwa ajili ya kupata thawabu? Ajabu, Salman anikataza nisifunge. Akamwendea akamwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alimjibu nini Abu Darda? Alimjibu akamwambia, ma qalahu Salman. Asema Mtume akamwambia, ma qalahu Salman. Faqala an-nabiyu sadaqa Salman. Abu Darda akamwelezea ile aliyomweleza Salman, akamjibu Mtume sallam kumwambia Abu Darda kuwa sadaqa Salman, Salman amezungumza maneno ya kweli, alokuambia kuwa wewe hufai kuacha haki zako nyingine kwa ajili ya kufunga. Ni maneno ambayo kwamba hayana wasiwasi, ni maneno ya sawa kabisa. Lakini wanazuoni watuambia yeyote ambaye kwamba atakuwa hana majukumu na afya yake yakubali, basi aweza kufunga kwa siku zile ambazo kwamba ataweza kuzifunga na wala haina tatizo yote. Leo tumeeleza takriban somo za aina tatu, nikijaribu kuzirudia tena kusudi tuweze kuzifahamu na kuzihifadhi. Ya kwanza kabisa tumesema ni somo ambayo kwamba ni makruh, haijapendekezwa kisharia. Ya kwanza ni saum yaumul jumaa, ifrad bisawm fi yaumil jumaa, kupwekesha siku ya Ijumaa ikawa ndio siku yako ya kufunga. Ya pili tumesema ni kupwekesha yaumu sabti wa yaumul ahad, ukawa wewe umeziweka yaumu sabti ndio siku yako ya kufunga peke yake, au yaumul ahad ikawa ndio siku yako kufunga peke yake. Vile vile ni jambo ambalo kwamba halikupendekezwa, si kwa ni haramu, lakini haikupendekezwa. Na ya mwisho, somo ya tatu ambayo kwamba ni makruh kuifunga ni siyamu dahri, kufunga milele, non stop, kila siku uko katika saumu. Hili ni jambo ambalo kwamba ikiwa wewe utakuwa na majukumu ya lazima kuyafanya, itakusababishia saumu yako kutoweza kutekeleza majukumu yako nyumbani, kutoweza kutekeleza majukumu yako ya kikazi, afya yako ikawa itadhurika. Basi ni jambo ambalo kwamba sharia halikulipendekeza. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie, tufahamu, tuelewe, tuyafuate, tufanye yale ambayo kwamba tulioamrishwa, tujiepushe yale ambayo kwamba tuliokatazwa, na tujiepushe vile vile yale ambayo kwamba hayakupendekezwa katika sharia. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu peke yake ndio atakaye kuwalipa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.